Watu wanazidi kuteseka, umaskini unazidi kuumiza watu, hali inazidi kuwa mbaya nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ni mbaya, hali ni mbaya, na pengine tunalaumu vyombo vya dola kwa sababu moja tu, tunasahau kulaumu wajibu wetu. Watanzania, mkiendelea na hii hali, msingi huu wa mawazo mlionayo ya kwamba mpira kwenu na maana wa Simba na Yanga kuliko maisha wenzenu, hii nchi ni ajabu. Na mimi ningekuwa naweza kumwomba Mungu auwe Simba na Yanga isiwepo nchini, ningeshukuru sana kwamba leo matukio yote yanayotokea, huoni msanii yoyote, huoni kiongozi wa dini yoyote.
Mimi nilienda nyumbani na nakiri kabisa nililia sana, na nililia kwa sababu mwenyekiti wetu wa vijana huyu alinipigia simu akinieleza matisho anaotishiwa, na mimi nilihisi pengine yanaweza ikawa ni matisho tu, na nikamwambia tungeongea baada ya siku 2 kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana. Pressure ilikuwa kubwa sana, pressure ilikuwa kubwa sana. Baada ya siku 29 mke wake amepata tabu, mama yake amepata tabu, bibi yake na ndugu zake. Tulikutana nao Handeni, tukafanya nao kikao pamoja na mwenyekiti wa taifa, na tuliambiwa na serikali, sababu mkuu wa wilaya ana represent serikali ya wilaya, kwamba hawajui walipo. Utekaji, watu kukamatwa, kupelekwa mahabusu. Kama yuko mmoja wetu kati yetu anafikiri haya mambo ni mambo yanamuhusu mtu wa pembeni na sio yeye, anajidanganya sana. Hii hali inavyoendelea kukua, ndugu zangu, maisha ya binadamu ukomo wake ni kifo. Yaani binadamu anapozaliwa ukomo wake sio ugonjwa, ukomo wake sio kuoa, ukomo wake sio kucheza na familia. Ndoto ya maisha ya binadamu inaishia pale binadamu anapokufa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kumlinda nacho binadamu kuliko vitu vyote, na ndio maana mnaona research zinafanyika mbalimbali duniani kwa ajili ya kushinda magonjwa sugu kama kansa, sukari, magonjwa mbalimbali. Tafiti hizo zinatumia mabilioni ya fedha ili kumkomesha binadamu na kifo cha awali, yani kifo cha mapema. Ni dhahiri kwamba kila mtu atakufa, lakini sio kufa kwa kutekwa, sio kufa kwa kuonewa, sio kufa kwa kupigwa risasi, sio kufa kwa kudhalilishwa. Kwa kama kuna jambo la msingi kabisa ambalo serikali inapaswa kulitilia maanani na kuacha kila kitu, kila kitu, ni pale mtu mmoja anapokuwa katika mashaka ya kupotea ama ya kufa, serikali hasa jeshi la polisi, usalama wa taifa, ikiwezekana na jeshi la wananchi, wanapaswa kuacha kila kitu, watafute nafsi ya mtu mmoja. Israeli ukishika maiti yao moja, jeshi lao litaingia vitani kuja kutafuta maiti. Naomba nirudie, mataifa yaliyoendelea huwa yanaenda vitani kukomboa maiti, na ndio maana patriotism inajengwa ya kwamba unaona Israeli leo inapigana vita ni kwa sababu kuna mateka wao pale. Yaani ukiangalia wanajeshi ambao wameshakufa ni wengi kuliko wale mateka, lakini wanapeleka message kwa ulimwengu, wanapeleka message kwa dunia kwamba mtu wetu mmoja thamani yake inaweza ikawa nchi yetu. Na hivi ndivyo uzalendo unavyojengwa katika taifa, kwamba mtu wenu mmoja akifa ama mtu wenu mmoja akipotea, mnaacha shughuli zote, mnataka kujua huyo mtu yuko wapi. Kuna mbunge ndani ya bunge ametaka bunge lijadili masuala ya watu kupotea na kutekwa. Mbunge anataka majadiliano ya watu wanaopotea, na sio kwamba hakuna. Tumeona kwenye vyombo vya habari kuna mahali kwa mganga wa kienyeji zimekutwa maiti. Mbunge anasema naomba tujadili hili swala, ama ni uzembe wa polisi ama vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tujadili. Na wabunge hawa ambao waliingia bungeni kwa wizi, lakini wanaitwa wabunge kwa sababu walikula kiapo cha bunge. Hawa maana yake ni kwamba ndio wana platform ya kujadili maisha ya watu. Maana yake uhai wa mtu mmoja unazidi kilomita milioni 100 za lami. Uhai wa mtu mmoja, tena hata kama ni kichaa mwokota makopo, unazidi miradi yote ambayo inazinduliwa na Samia. Hakuna mradi wowote una thamani ya nafsi moja ya binadamu, haupo na utakuwepo, haupo na utakuwepo. Hakuna miradi yoyote. Kwa hiyo kuruhusu maisha ya binadamu yakaangamia, mawakili zangu na ndugu zangu watasema ngoja tuende tukafaili habeas corpus.
Jaji atasema hana uhakika, lakini ndugu anasema kachukuliwa na polisi. Maanake nini? Hata polisi wamenyimwa uhalali wa kuchukua kukamata watu. Ili polisi akukamate, maanake lazima kuwepo na video, kuwepo na waandishi wa habari. Vinginevyo polisi wasipofika na wewe kituo cha polisi, lakini mke wako ama mama yako ama rafiki zako ama jamii ya jirani yako ameona umechukuliwa na gari ya polisi, kufikishwa polisi, umepelekwa porini, umeuawa, umevunjwa vunjwa, wale polisi watasema hatujui, kama ambavyo wanasema Temeke. Ndugu zangu watakwenda mahakamani, watasema hapana, huyu alikuja kuchukuliwa na polisi na amekuja kuchukuliwa na gari namba zake hizi. Jaji atasema hatuna uhakika. Uhakika wa jaji kujua kwamba huyu mtuhumiwa alishtakiwa, alichukuliwa na polisi, ni jaji kuona. Kimsingi wa ile kesi sio jaji kuona, ni jaji kupelekewa kiapo, ni kupelekewa ushahidi, na katika ule ushahidi wale wawakilishi wa serikali mahakamani hawakupinga ule ushahidi. Hatari yake ni nini? Hatari yake kila mtu yuko kwenye riski. Hatari yake kila mtu hapa ni mtu anayesubiri kutekwa. Hatari yake ni kwamba polisi sasa, hata hao wa chini watakuwa wanachukua oda zao bila maelekezo yote. Manake tunakwenda kwenye hatua mbaya kuliko mnavyoweza kufikiri. Binadamu sio mbwa, binadamu sio nyani. Bunge limekataa na mahakama imeenda kuwatia moyo polisi. Mahakama inasema nendeni mkamtafute. Na hawa polisi walioambiwa wakamtafute, kuna mtu amekula kiapo anasema hawa ndio wamemchukua. Mahakama inasema mwende mkamtafute. Maana yake polisi wamejengewa msingi kwamba tunaweza tukamteka mtu yoyote tukamfanya chochote. Hichi kitu alichokifanya mahakama, hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina kipaumbele na maisha ya watu. Mnafikiri maneno yetu kila siku tunaongea, Rais Samia tunaongea, mnasema hawa, unaambiwa na wasaidizi wako hawa watapiga kelele mchana usiku watalala. Civil war kokote duniani, civil war kokote duniani huwa inaanza pale ambako haki inaminywa. Civil war, mapinduzi ya Ufaransa yalitokea pale ambako mahakama ilicompromise na serikali. Mahakama ndio last resort. Unapoona kwamba mimi nikisema nimeonewa, takimbia polisi. Sasa sina imani na polisi, nakimbia mahakamani. Mahakama yenyewe haitendi haki. Nasema labda nimtafute mbunge. Namwambia mbunge, bana, kuna jambo langu limetokea, ni mwakilishi wangu, kanisemea bungeni dunia ione. Mbunge naye haruhusiwi kuongea. Hata kama uko kwenye siasa, unaweza ukagombana na mtu yoyote wa vyombo vya ulinzi na usalama, hata kugombania mwanamke. Mimi nimekuwa jela, nimeona mtu alifungwa miaka 30 kwa kupewa kesi ya uongo kwa sababu ya ugomvi wake na askari juu ya mwanamke. Maanake hii ni hatari. Hili jambo mkilitafakari kwa kina, hamtaishia kuongea na mimi peke yangu, mtatafuta maoni ya watu wengi. Lakini unajiuliza hata taasisi za dini ziko wapi? Taasisi za dini ziko wapi? Kwamba una makanisa yanaingiza ibada kila Jumamosi na Jumapili, lakini hawawezi kuongelea habari ya watu kutekwa. Kwamba una maaskofu na wachungaji nchi hii ambao msingi wao mkuu wa ibada ni sadaka na changizo la fedha na sio maisha ya watu. Kwamba watu wanatekwa, taarifa zinakuja, watu wanakufa. Nilisoma Twitter moja ni zaidi ya watu 83 kwamba mimi sioni ndugu yangu. Singida miezi michache iliyopita tuliona kwenye vyombo vya habari watu waliitwa wametoweka. Nasema walikuja wakachukuliwa na Land Cruiser, baada ya hapo wakatoweka. Viongozi wa dini wanaona hawa ni waumini wao, hawasemi chochote zaidi ya upambe wa kukaa karibu na viongozi. Wanafahamu tarehe na birthday na siku ya sherehe ya birthday ya rais kuliko hata matatizo ya wananchi wao. Hatuna tena viongozi wa taasisi. Taasisi zote zimekaa kimya. Watu wanazidi kuteseka, umaskini unazidi kuumiza watu, hali inazidi kuwa mbaya nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ni mbaya, hali ni mbaya, na pengine tunalaumu vyombo vya dola kwa sababu moja tu, tunasahau kulaumu wajibu wetu. Watanzania, mkiendelea na hii hali, msingi huu wa mawazo mlionayo ya kwamba mpira kwenu una maana wa Simba na Yanga kuliko maisha wenzenu, hii nchi ni ajabu. Na mimi ningekuwa naweza kumwomba Mungu auwe Simba na Yanga isiwepo nchi, ningeshukuru sana kwamba leo matukio yote yanayotokea, huoni msanii yoyote, huoni kiongozi wa dini yoyote, na hata kanisa, taasisi ya dini iliyobaki inaongelea matatizo na masuala ya watu, hata kuhusu uchaguzi, ni Roman Catholic peke yake, na hata kama maaskofu ni wachache, wakina Bagonza, huoni taasisi zikinyanyuka. Na hizi taasisi zina nguvu, zinaweza zikakataa mambo kwa sababu zina ushawishi kwa waumini wa Tanzania. Angalau kama sio Muislamu ni Mkristo, percentage ya wapagani ni wadogo sana. Wako wapi mashehe? Wako wapi wachungaji na maaskofu kukemea mambo yanaendelea katika nchi hii, kwamba watu wamekuwa kuku, kwamba watu wamekuwa kama mbuzi, Hata mbuzi wana thamani, na tunaona ni habari za kawaida. Lakini wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Kwamba wananchi wana kipaumbele. Ukiangalia siku hizi ni upambe upambe, ukiangalia hata msafara wa rais ni upambe upambe, upambe upambe, uchawa uchawa. Wananchi wako wapi? Wenye majina makubwa, wananchi wa kawaida wako wapi? Majirani wako wapi? Ndugu wazazi wako wapi? Cousins wako wapi? Nephews wako wapi? Binamu wako wapi? Kwamba watu wanapotea, watu wanauawa, raia wako kawaida. Tunasimuliana habari ya mtu kutekwa na kuuana na kupigwa na polisi kama habari ya kawaida. Sasa hatari yake imekuja nini? Kwa sababu wa kwanza alipotekwa tuliona mambo haya ya kawaida, alipotekwa wa pili na kuumizwa tukaona mambo haya ni kawaida. Maisha hayo, ukatili huo umekuwa culture. Mnafahamu uchumi ulivyo mgumu sasa hivi nchi. Mgumu sana nchi ina uchumi mgumu. Kuna poverty ambayo huwezi kuimagine. Maana yake kama kuna umaskini, ulitarajia kupata teknolojia na uwekezaji mbalimbali kutoka mataifa nje. Kila siku taarifa zinakwenda. Ukisikiliza Voice of America, ukasikiza BBC, ukaenda kwenye social media yote, na hizi taasisi za kijasusi za mataifa makubwa yaliyoendelea wanatumia mifumo ya artificial intelligence kuchukua kila matukio yanaendelea katika taifa. Wakati unafanya interrogation, niliona jinsi watu walivyo na information, wana information za kila kitu. Sasa ni mwekezaji gani anayetaka kuja kufanya sustainable development ambaye watu wake wa sheria ama watu wake wa utafiti akiwaambia nipeni status quo ya nchi hiyo ya kisheria imekaaje na utawala bora, huyo wale wakiandika ripoti wanasema kwamba kwa hivi karibuni ndani ya miezi 3 kumekuwa na utekaji na watu wa kupotea zaidi ya watu 30. Kuna mahali kwa mganga zimekutwa maiti zinafukiwa. Huyo mtu hawezi kuchukua risk ya mtaji wake kuleta hapa na kuleta watu wake hapa. Maana yake nchi yenu inakuwa kwenye risk level, kwenye red alert. Na ndio maana wawekezaji wote nchi wanaokuja sio wawekezaji wanaokuja kuweka miradi endelevu, ndio wawekezaji wanaokuja kuextract, wanakuja kuchuma dhahabu, kuchuma almasi, kuchuma gesi, kikinuka wanaondoka. Hakuna wawekezaji wanakuja hapa kusema wanawekeza kwenye umeme. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza labda kwenye miundombinu ya barabara. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airport. Hakuna wawekezaji wanaokuja hapa kuwekeza kwenye airline. Wanachoamua ni kuja na miradi ya kimkakati. Nenda kachukua makaa mawe, nenda kachukue gesi, nenda kachukue dhahabu, nenda kachukue almasi. Maanake nchi itafanya nini? Nchi itafloat. Sasa tunaendelea, tuna watu wanaendelea kuongezeka idadi ya watu na umaskini unaongezeka, na kuna climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Chakula chenyewe ni shida. Miaka 2 inayokuja kutakuwa na shida ya chakula. Kwa vile chakula ni shida na kuna climate change, maana yake utakuwa na population kubwa ambao utahitaji iwe na mlo wa kutosha, iwe na kipato cha kutosha. Hiyo population hauna, kwa sababu vijana wako wote nchi nzima wamekuwa bodaboda, vijana wote wako wote nchi nzima wamekuwa bajaji, wanawake wako wote nchi nzima wamekuwa mama ntilie. Huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya sana.